Watoto mmemwona sister eh? Amekuja kututembelea, ametoka mbali sana. Ametoka mbali sana. Ametoka Ufaransa, amekuja Mwanza kutusalimia. Tumpigieni makofi wote. Mmefurahi kutembelewa na sister, si ndio?
Mami.
Ndio hapana?
Ndio mami.
Okay. Basi sister atakaa na nyie na bibi yuko pale, huyo anaitwa bibi yetu, ndo anayetusaidia kuwalea watoto. Tulikuwa kwenye msiba, amerudi juzi, lakini sasa tuko naye pamoja na yeye ndo anayejua mtoto akipata mafua, mtoto sio akifanya nini. Watu wazima huwa wanajua zaidi kuliko wasichana. Lakini ukiangalia wasichana wanaosoma siku hizi ni wadogo wadogo. Kwa hiyo lakini huyu ni kama mkunga. Wakunga wanajua zaidi kuliko waliosoma sasa hivi. Kwa hiyo ndo tuko naye, ndo watoto wote unaowaona. Bibi amekuwa akijua huyu ana shida gani, huyu ana nini, ndo aweze kutoa taarifa. Kwa hiyo karibu sana sister. Baadhi ya watoto tulionao, kuna watoto ana story ngumu sana na kuna wengine kama sita hawapo, wameenda hospitali kwa ajili ya kuchekiwa afya zao, na kile kilichofanyika hakitakiwi hawa wengine wajue. Kuna story nyingine za watoto wengine ambazo ni ngumu, kama story za hizo za kuingiliwa na nini, hazipaswi wengine wajue. Kwa hiyo hawa ni watoto wetu, karibu na ufurahi nao, na karibuni wote mliomsindikiza sister. Mungu awabariki sana sana. Sister, karibu.
Asante. Jamani, hata sijui cha kusema. Watoto wazuri jamani, hamjambo? Eti wewe hujambo? Ehe. Ehe. Mimi naitwa Sister Praxeda. Praxeda. Ehe. Nimetokea Ufaransa. Ufaransa. Kwa hiyo kule Ufaransa kama nani kwa mfano?
Utamuuliza kama nani?
Kama Davidi.
Davina unafahamika? Hebu simama unyoshe mkono ili wakujue wewe ndo Davina.
No, Davina namfahamu.
Simama.
Ehe, kama Davina. Kama huyu hapa pia, huyu hapa Daudi, Devi.
Devi.
Na wewe nakufahamu.
Devi anafahamika mpaka Ufaransa.
Ehe. Wengine nimeshawasahau majina lakini wote nawafahamu. Nawafahamu katika moyo wangu. Wote nawapenda. Nawapenda wote. Na ninafurahi sana kuwa pamoja na nyie. Eti watoto. Eti. Mbona mmezubaa hivyo?
Changamkeni basi.
Mbona mmezubaa hivyo?
Hebu tupashe. Pasha, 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 pasha. Pasha, pasha, panda. Tena, pasha, pasha, panda.
Ehe. Haya, nisimulieni sasa. Na nataka unisimulie kitu. Hapa mnafundishwa nini? Eti nani nataka niambie hapa mnachofundishwa?
Teddy.
Teddy, wewe nichague.
Teddy mwambie.
Hebu niambie Teddy.
Hapa tunafundishwa upendo, tupendane,
Ehe. Ehe.
na tunafundishwa tusiwe tunatukana,
Ehe.
tupende wenzetu.
Na wewe nani kitu chako kimoja ulichokifanya cha upendo unachokikumbuka, unachojivunia ni nini?
Mimi napenda watoto.
Upendo watoto.
Ndio.
He, unawabeba, unawabembeleza.
Ndio.
Jamani mnasikia? Mnasikia dada yenu mkubwa anapowapenda? Ni kweli eti anawapenda? Eti anawapenda? Jamani watoto. Dada yenu mkubwa hivyo anawapenda, anawaambia anawapenda, mnamwangalia kama vile ametoka sijui wapi.
Semeni asante dada. Nakupenda.
Ehe.
Yule jamani apewe zawadi.
Ehe. Dada asante, hata sisi tunakupenda. Eti Daudi, wewe unafundishwa nini Devi? Devi, na nataka useme? Amna. Na utundu wote huo usemi? Kwa hiyo mimi nimekuja kuwaona, nimesema ngoja tuje tu tufurahi pamoja. Kwa hiyo nimekuja na watoto wenzenu. Watoto wote hawa wote tunafanana, eh? Wote ni watoto. Kwa hiyo nimekuja tufurahi pamoja, tuwe pamoja, tule, tufurahi, tuimbe, tucheze.
Muonyeshe sister mnavyojua kucheza, alafu muendelee kupendana, si ndio? Eti ehe, ndio. Zawadi kidogo tu, kidogo tu. Na zawadi hizo nampa bibi. Sasa bibi atawapa zawadi, lakini zawadi ya kwanza naomba sasa Teddy wewe umpe bibi hii zawadi ya bibi, mpe zawadi yake, mwambie asante kwa kutulea.
Wow, bibi.
Bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo.
Ah, bibi.
Bibi yetu anatupenda, anatulea, anatutunza. Kwa hiyo na nyie mnampenda eh? Ehe, mnampenda, mnamheshimu. Eh? We, ulimfanyia nini mara ya mwisho wewe? Eti bibi akasema unampenda. Ulifanyaje? Eh, baba. Eh? Kwa hiyo zawadi hizi nampa bibi, bibi atatugawia. Eti eh? Eti eh?
Bibi apewe, alafu watu wakishamaliza watu kula, ninyi bibi ndio atakaa na nyie mtacheza.
Ehe. Sasa ngoja niwaonyeshe hapa kuna ramani ili muone nyie mlipo na mimi ninapokaa. Naona hii ramani. Wote watoto mnaiona? Sasa Tanzania iko hapa. Hii hapa inaitwa Tanzania. Tanzania. Hii hapa Teddy.
Ndio.
Alafu mimi naishi hapa Ufaransa. Jamani wamama, wamama, mimi napenda sana wamama. Najua kwamba wamama mnafanya kazi kubwa sana katika familia. Wamama mnafanya kazi kubwa sana. Njooni tumuunge mkono mama yetu. Njooni tumsaidie siku moja moja. Njooni tule naye chakula. Njooni tunywe naye maji. Njooni tumletee pipi za watoto. Eti. Ehe, na sio lile jeshi la kusemea kule sebuleni wakati unaangalia TV. Unasema leo Jumapili yangu. Jamani Da Flora, nakuja. Sina kitu, ni kweli, lakini nakuja kukusaidia kufua nguo za watoto.
Ni mchango mkubwa sana.
Mmeahidi nitakuja, nimesikia.
Alafu tunapikia kuni lakini.
Watakuja, watakuja. Njooni muunge mkono mama yetu. Anatusaidia kutulelea watoto wetu. Mungu ampe nguvu.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.
Da Flora, hongera kwa kazi nzuri. Hongera kwa kulea watoto vizuri, tumewakuta wako vizuri. Na hisi sisi wamama tuliokuja tumemsindikiza sister, tumeondoka na jambo letu moyoni. Tutakukumbuka. Binafsi mimi naahidi haitafika tarehe kama ya leo. Sina cha kukuletea, lakini usije ukasikia nakwambia nakuja, ukasema nakuja na bonge la zawadi.
Njoo tupike hata
Nitakuja hata nipike ugali au nifue. Unanipokea au unipokei?
Tunakupokea.
Amina. Mungu akubariki sana, kuongeze maisha marefu na uendelee kuwapenda watoto wetu.
Karibu Eliza.
Asante, tumefurahi kuwaona watoto. Hongera pia dada kwa kazi. Watoto wako vizuri. Watoto hamjambo? Asante.
Jamani wakubwa, shikamooni. Wadogo, mambo zenu. Mimi kwa majina naitwa Catherine Gosbet. Nimekuja na mama mkubwa wangu hapa, nimeona nije nimsindikize kuja kunanilia watoto, kuangalia watoto. Na mimi kwa siku ya leo nasema nitakuja na mama yangu hapa mdogo kusaidia kazi ndogo ndogo na kucheza na wadogo zangu.
Kuna kitu ambacho umejifunza hapa leo?
Yeah.
Umejifunza nini?
Na ndio kitu nilikuwa nakipenda mimi kwenye maisha yangu. Kuwasaidia watoto wasiojiweza kama hawa. Yeah.
Watoto wapigeni makofi mengi wageni wetu. Kwa pamoja tuseme karibuni tena. Na Mungu awabariki. Amina. Semeni na Mungu awabariki wote. Amina. Tunafurahi umetoka mbali, umetuletea zawadi. Mimi na begi zima la zawadi. Kwa hiyo sikutaka kuja nazo hapa, tafadhali sana. Kwa hiyo ameona sirudi Ufaransa kabla hajakula na watoto wetu. Na leo tuna chakula, leo tuna variety. Semeni leo tunakula buffet. Hamwezi kusema amli. Semeni leo tunakula buffet. Tunajichagulia. Asanteni sana, nasema tena Mungu awabariki na karibuni.
Ni furaha kubwa nilionayo, ni mengi nimeweza kuyapata katika eneo hili. Kwa kweli nashindwa hata niseme nini. Kwanza nikupe hongera. Na sijui unawezaje. Make nashindwa. Mimi kama mimi ni mwalimu, pia ni mjasiriamali.
Ndio.
Lakini sijawahi kuwaza kitu kama hiki. Kwa kweli hongera sana.
Nashukuru sana.
Basi na mimi naahidi siku moja utakuja kuniona kwa chochote.
Tuambie majina yako.
Majina naitwa Angel Kambuga.
Ndio.
Kwenye upande wa ujasiriamali ni Mama Irene Catering.
Semeni Mama Irene Catering.
Mama Irene Catering.
Tena? Mama Irene Catering. Si mmemsikia eh? Wangapi wanataka wakiwa wakubwa na wenyewe wafanye wawe na catering? Hamtaki kuja kupika? Hata wanaume wanapikaga. Hala. Karibu sana.
Asante. Kwa hiyo watoto mpo? Jamani, mimi nawapenda sana na nyie muendelee kupendana. Bahati nzuri nimepata nafasi ya kwenda shule. Wanaosoma mkasome kwa bidii. Sawa? Pasipo kumsahau Mungu. Leo ni bahati iliyoje, tunamshukuru sister aliyepata nafasi ya kujitoa kuja kuwaoneni nyinyi. Kwa hiyo mjue nyinyi mnatambulika, mna nafasi ya pekee. Nyinyi ni viongozi, tunawategemea miaka inayokuja, si ndio? Kesho sisi tutakuwa wabibi, tunawategemea nyie. Mnakuja kututembelea wabibi. Sawa? Kwa hiyo nawapenda sana. Msubiri hapa, mtakula, mtashiba, na wengine wako shuleni, tutasubiria wote waje mpaka wale. Tuendelee kumshukuru Mungu, tuwashukuru hata hawa wanaoendelea kuwalea na tutaendelea kuwatia moyo. Kwa chochote tutakachokipata tutakuja kuwatembelea. Asante.
Mtakatifu, mtakatifu, tubariki tunapenda kula chakula chetu. Mungu katulinde, katakase chakula, ukatusaidie tunapenda kukila tukapate nguvu. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen.
Amen. Hiyo kwa jina la Baba na Mwana. Hata njia ya msalaba tujaweza. Asante sana. Haya watoto, mtulie. Sijui yule mwenye kutuhudumia tu unafanyaje? Ya, tunamshukuru Mungu, ugeni wetu umekuja, watoto wetu wamefurahi, wamekula, wameshiba, wameenjoy. Lakini kabla sijafunga nipate mtoto mmoja kwa niaba ya watoto wote aweze kushukuru.
Kwa majina naitwa Anet Faustine, nasoma shule ya Pendo, darasa la 6. Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya watoto wenzangu. Nasema asante kwa hichi mlichotuletea kwa siku ya leo. Mungu aweze kuwabariki na tutazidi kuwaombea katika kazi zenu, katika familia zenu. Amin. Asante. Namwomba sister huko alikotoka awasalimie na azidi kuwa na moyo wa kutembea watoto kama sisi.
Ya, mtazamaji wa makala yetu, na hapa ndiyo tumefikia mwisho. Tumekula, tumesaza, tumeenjoy, watoto wamecheza na leo wamekula kama vya harusini. Leo wamekula kama vya harusini. Si wanaendaga na sahani eh? Wanachanganya kila chakula wanachukua kidogo kidogo, si ndio eh? Tuombe Mungu na sisi siku nyingine tu tunakula hivi. Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo leo watoto wetu wamechanganya kwenye matumbo yao ugali, dagaa, marage. Leo wamekula kuku, wamekula nyama, wamekula salad, wamekula viazi vya kukaanga pamoja na mafuta yana bei kubwa, lakini bado tumekula pia viazi vya kukaanga. Shukrani nyingi ziende kwa sister na wale wote waliomsindikiza, lakini tunaomba sister utakaporudi Ufaransa uambie tunawapenda, na kama kuna yoyote aliyekusupport kwenye hiki ulichofanya leo, mwambie Mungu amuongezee mara 7 70.
Asante sana, yani nimefurahi kuwaona. Daflora, naomba nikushukuru sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Nimeona watoto wazuri, watoto wazuri wengi, yani nimefurahi sana kuwaona. Kwa niaba ya ndugu zangu wote, masista, marafiki wa masista wote, nitasema asante na nitaendelea kuwaombea ili Mungu aendelee kuzidisha. Alafu kama nilivyosema mwanzoni, nategemea mama wote niliokuja nao watarudi na watoto watarudi kuja kuwasaidia watoto wenzao. Hiyo naitegemea sana, kwa sababu mimi kutoka Ufaransa siwezi kitu chochote. Kama wanavyosema fimbo ya mbali haiui nyoka. Kwa hiyo nategemea mama zangu watakuja kusaidia. Mama majirani wanaoona watakuja pia kusaidia, wote watakuja kusaidia dadangu.
Asante sana. Huyu ni Sister Praxeda kutoka kule Ufaransa, lakini pia anaomba masista ambao wako Mwanza, walioko Tanzania, majirani, kina mama waliokuja nao waendelee kututembelea na kufurahi pamoja na watoto wetu. Tunasema Mungu awabariki wote. Asante.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.